Tunazindua call center ya kilimo ambayo mkulima yoyote popote Tanzania atapiga simu bure, atasikilizwa. Kama ana tatizo, maana yake ni kwamba atatatuliwa tatizo lake kwa njia ya simu. Na kwa kuwa tuna invest kwenye extension, na kwa kuwa extension officers tunawawekea GPS kwenye pikipiki na kufanya geofencing, maana yake the customer service unit itakuwa ina uwezo wa kujua kijiji hiki ambako nimepigiwa simu na mkulima huyu, afisa ugani wetu ni nani. Na ninajua kwenye mfumo wa M-Kilimo tumewasajili maafisa ugani, si ndio? Na tunawajua wako kijiji gani. Sasa tunahama kutoka kujibu matatizo ya wakulima on messages, sawa, mpaka kwenda kuongea nao on the phone. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukimaliza hii hatua sio kwamba ndio ngoma imeishia hapa. Tunaenda phase 2. Tunaenda phase 2. Naamini iko siku jengo la 56 litakuwa occupied na watu wa marketing na watu wa extension na watu wa customer service. Ndio tutafika huko, kwa sababu ndiko dunia inakoenda. Nini tunataka tukishatoka hapa? Tunataka kutakuwa na back office. Naamini customer service inakuwa supported na back office, ambako ile back office ndio itakuwa ina process taarifa ambazo haziwezi kujibiwa immediately on the phone. Kwa hiyo kutakuwa kuna back office inayo support the front office ambayo ndio wale tunawaita watoa huduma walioko on duty saa hiyo. There will be a back office ina watu. Na ninaamini Katibu Mkuu utaenda kuangalia kama mazingira ni mazuri ya kuwafanya watu wakeshe. Kwa sababu lazima uwafanye mazingira yawe sexy, yavutie, kofi ipo, anakunywa kahawa, na ni sio tena dara mkahawa zao mpaka wakuandikie dokezo. Yaani lazima mambo yawe mazuri kwa sababu wao wanakesha. Lakini naamini kwamba wanaokwenda kutoa hizi huduma ni professional agricultural people, sio Hussein na Mavunde. Lakini back office itakuwa na mix of people wa marketing, people wa business, watu wa extension na wana maafisa kilimo. Has to be like that. Kwa sababu na mimi napokea simu saa 8 usiku. Mheshimiwa, tumekamatwa kwenye beri ya Iringa. Kuna beri ya maarufu sana nchi, ziko kama 3 au 4 hivi. Haiwezi kupita wiki, lazima upokee simu za watu wako kwenye hizo beria. Kwa hiyo wanaotakiwa kuresolve hizi shida ni watu wetu wa nini? Wa customer service. Na sisi customer service yetu ina function kubwa mbili ama tatu. Moja, kuunlock matatizo ya wakulima shambani. Sawa? Lakini also to unlock matatizo ya wafanyabiashara wanaofanya biashara za nini? Za mazao. Is a typical information center and service center ambako huko ndio nataka twende. Jingine ambalo nataka twende phase 2, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni aibu sisi na DCD yuko hapa na watu wa marketing mko hapa. Ni aibu sisi kama nchi tunahitaji sisi kama nchi lazima tuwe registered kwenye key commodity exchange za dunia. Mnanielewa lakini jamani? Na department yetu ya marketing iwe ina uwezo wa kuona the trend ya commodity exchange zinavyofanya kazi. Yaani lazima kwamba unavyoniambia leo bei ya mahindi imeanguka na kuuliza imeanguka wapi, kwa kuambiwa tu na muuzaji, ili tuwe na nafasi ya kuweza kuguide wazalishaji wetu mwaka kesho kutokana na commodity trend zinavyokwenda. I think mwaka kesho zao fulani litakuwa lina demand kubwa, na kuwashauri wakulima wazalishe lile zao kutokana na mwelekeo wa soko la dunia. Kwa hiyo lazima hii department yetu kule back office na department ya marketing tuanze kuwa registered na kuwa na big commodity centers. Yaani tuwe na zile platform ambazo tunaziona kwamba hali ya soko la mbolea leo likoje, hali ya soko la mahindi duniani leo likoje.
Kwa sababu tulitaraji hii kazi ifanywe na watu wa Central Bank, si ndio jamani? Wao wanatupa kama wanavyotoa financial markets trend. Sisi lazima tuanze kujitafutia hizi information, na hizi platform ni kujisajili tu, sio dhambi. Unajisajili kama wizara, mkishajisajili mnapokuwa mnapata live channels, mnaziona, mnaangalia, mnaweza kutushauri sisi tulioko kwenye policy. Naweza nikainuka hapa nataka tuzalishe mtama, lakini mwaka kesho mtama una hali gani? Tuna forecast zipi? Kwa hiyo lazima tufike mahali the marketing department yetu iweze kwenda huko. Lazima tuwe tuna uwezo wa kufanya strong market intelligence, because tunapozalisha mahindi hatuzalishi peke yetu, wanazalisha na wengine duniani. Tunataka kwenda sokoni wote. Kwa hiyo lazima tuwe tuna strong market intelligence unit ambayo inafanya hizi kazi, itu inform tuchukue hatua gani kufanya mazao yetu kuwa competitive. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo tusidhani kwamba tunaenda kuishia kupokea simu na kujibu. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa ajili ya kwenda huko. Profesa Tumbo, he's good kwenye kuingia ingia kwenye hizi commodity exchange. Kwa sasa isiwe ni kazi ya Tumbo. Sijui tumeelewana jamani? Iwe ni kazi ya taasisi na tutengeneze hizo infrastructure. Mimi leo nimejisajili baadhi ya platforms ili kuona bei za mbolea, kuona bei za ufuta, kuona bei za commodities zinavyokwenda. Mfano leo mimi mtu akiniambia Hussein, sokoni bei ya pamba leo imeshuka kwa wanunuzi, I understand. Kwa sababu wakati tumeanza msimu tulikuwa tumefika karibu price ya 1.5, 1.9 dola mpaka kwenda dola 2, lakini leo imeshuka iko 1.7, 1.8. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hata mnunuzi aliyenunua wiki iliyopita kwa shilingi 2000 leo akienda kununua kwa mkulima kwa 1700, I feel it's okay kwa sababu ya trend ya nini? Ya soko. Lakini najua kwamba bei ya pamba haitashuka minimum price ambayo tuliitoa sisi kama serikali. Haitashuka mpaka whatever the, nimefanya all calculations, haitoshuka 1560. Haitoshuka, it will be above that. Sasa lazima hii kazi iwe inakuwa derived na idara yetu ya marketing, ili tuweze kuwainform wanunuzi, tuweze kuwainform wakulima kwamba mwaka huu kwa hali ilivyo ya dunia, limeni zaidi zao fulani, ufuta utakuwa hivi, mbaazi zitakuwa hivi mwaka kesho. Hii ni kazi yetu sisi kuwainform wakulima wazalishe ili wasipate shida ya nini? Ya soko. Lakini otherwise, Katibu Mkuu, mimi nakushukuru sana wewe, nawashukuru sana wataalamu wa wizara, nawashukuru sana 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 kwa hii hatua. Is a very good stage. Hii unit, it's our dream ifanye kazi 24 hours. Na KM isiwe backed tu na wale wanaokaa pale, iwe back na back office. Yani lazima kuwepo na back office ambayo mtu amepiga, inawezekana lile jambo halijajibiwa saa hiyo, wanaambia mkulima subiri dakika 5 na kurudia, wanampigia huyu mtu. Naamini system tutakayoweka inaweza kustore taarifa, mazungumzo yaliyofanyika lazima istore, ili hata kesho na kesho kutwa tunaweza kufanya reference. Hii system iwe linked, the back office iwe linked na extension service system, ili watakapofungiwa GPS maafisa ugani na kufanya geofencing, mtu wetu wa customer service akijua kwamba huyu kapiga kutoka Mbogwe Nzega, anajua afisa ugani wa Mbogwe Nzega from the system tuliyoweka ya GPS ni Hussein. Kwa hiyo yeye anampigia Hussein, nenda kamuone mkulima yuko Mbogwe kitongoji fulani, immediately ana tatizo. That tutakuwa tume create impact kwenye maisha ya wakulima. Otherwise nawashukuruni sana sana na Mungu awajalie kila la kheri. Twendeni tukaone mambo.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo,
Agenda 1030.